Vile nimefahamisha, najulikana utaenda kupambana kule na changamoto, kwa sababu naaminiwa kwamba wewe ndio president, wewe ndio viongozi. Viongozi wanapochaguliwa leo, wananchi wadogo anajua kwamba kuna changamoto utaenda kukutana huko mbele, utaenda na huko kupambana nao, na anajua kwamba iko na kazi kubwa sana ataenda kupambana kule. Kwa watu tunachochezea hizo fedha ya wananchi wadogo. Sasa wewe kiongozi, anaweza kuwa unajua, unaweza kuwa umekaa serikalini miaka 15 ama 20 ama 30 ama mwingine na 40. Unajua changamoto unapopitia, umezoeana nayo. Mtu mwingine akiingia sasa hivi ajue hizo, ataanguka vibaya. Ni kama mbwa kuingia na malaria, ni kama mbwa kuingiwa na kichaa, atakuwa anauma tu kila mtoto akikuta njiani. Lakini wewe umepambana nayo na hiyo shida miaka 15, miaka 20, miaka 30. Sasa unaijua vile unadili nayo, ile usije kukuweka aibu baadaye. Sasa natakiwa kufanya hivi, natakiwa ujue kwamba umechaguliwa, ndio hii kazi unaifanya, unaweza na Mungu anakusaidia, utaifanyia wananchi yako kazi vizuri tu sana, lakini uhakikishe kwamba yuko na malengo ya hali ya juu, tena kwa mahesabu yako iliyopitia na machangamoto tofauti tofauti. Natoa mfano mmoja, nimeenda kotini ya Gia pale Njia, nikaenda kukutana na kesi kuna miaka 5. Hiyo kesi kuna miaka 5 kwamba ameshikwa wahalifu kwa sababu ya meno ya ndovu, lakini kenye iko na ananiweka kichaa tena, sitaki kusikia tena, sipendelei kwamba upelelezi ipo. Upelelezi ipo, DPP wapo, polisi wapo, lakini pelelezi bado ipo. Umekuta ndio mtu ndio hii ameshika wahalifu. Maamuzi zingine ni ya kurudisha nchi nyuma. Polisi hapo, DPP ipo na bado pelelezi ipo. Ukishika mtu pale ulikuwa na hiyo ndio hiyo, wapi dahi? Ukaweka ndani polisi, ukakae na kule akuondolee wananchi wadogo tatizo